Nashukuru kwa jina naitwa Ibrahim Hamis Sadiki. Kama kawaida ni afisa TPF wilaya Kigamboni. Mimi leo nina maaskofu waliokwenda kwenye mkutano wa Chadema. Maaskofu mliokwenda kwenye mkutano wa Chadema, jitathminini. Maaskofu nyinyi mliojiita nyinyi maaskofu, jitathminini, mujielewe, halafu mujitambue, kwa sababu naona hamjitambui. Leo nimeenda pale kwenye mkutano wa Chadema, mnaenda kuzungumza vitu ambavyo kuwa havina kichwa wala miguu, wala hamueleweki, wala hamufahamiki, wala hamjitambui. Kwa nini nasema hamjitambui? Nyinyi mnasema maaskofu wote ambao kwa walio kwenye pale mko pamoja na maaskofu wengine. Nyinyi mnaongoza watu kama ni maaskofu wengine, mnaongoza watu waumini wako nyuma. Na kama waumini wenu wako nyuma, msiwapake matope waumini wenu kwa kupitia mgongo wenu. Nyinyi kama mmeenda kwa ajili ya mambo yenu, kwa ajili ya utashi wenu, kwa ajili ya kitu ambacho kuwa mnataka kifanyike hali ya kuwa hakiwezekani, msivuruge nchi. Kama umesimama kwenye mrengo wako wa chama fulani, simama kwenye mrengo wako wa chama fulani, lakini usiwaambie na waumini wako, sio maaskofu wengine, hilo jambo haliwezekani, hatulitaki, msituharibie nchi, msitaki kuingia nchi kwenye matatizo. Mbona ilikuwa tunaenda vizuri tu, ni kitu gani? Ina maana mmepewa hela au mmepewa kitu gani? Mnaanza kuongea utumbo. Askofu, hatutaki muiharibu nchi yetu, hatutaki muiharibu nchi yetu. Nchi yetu ina amani, nchi yetu ina kila kitu. Nyinyi kama mmetumika, mnatumika nyinyi tu, msiwashirikishe na waumini wenu, mkawashawishi, mkawalisha matango pori. Kama mmewalisha matango pori, kuleni nyinyi wenyewe mnaojiita maaskofu. Na kama maaskofu nyinyi mko pamoja na maaskofu wengine, mbona hatujaona baraza la maaskofu likizungumza? Kama kweli mko pamoja na maaskofu wengine wa Tanzania, baraza la maaskofu Tanzania hatujalisikia likizungumza. Kama nyinyi mmeitwa maaskofu nyinyi watatu kwa mambo yenu, msiwaingize na maaskofu wengine. Tunataka sisi kama kweli ni maaskofu na kweli hao mko pamoja na nyinyi wa baraza la maaskofu, basi baraza la maaskofu hawa wanaingiza kwenye mtego. Msituingize nchi kwenye matatizo. Kwa nini mnakuwa hivi? Kwa nini mnasumbua? Ina maana nchi yetu muigawe? Aisha, tukubali. Hamtaigawa hii nchi. Tutaenda sambamba, tutakupingeni kila kona. Tutakupingeni kwa sababu mnaenda tofauti. Eti mnasema sauti ya waliokuja kule leo kwenye mkutano ni sauti ya nini? Sauti ya yani hata sielewi nisemeje. Mnanivuruga. Naombeni waskofu, msivuruge nchi yetu. Msimseme rais wetu vibaya, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wala msiseme serikali vibaya. Serikali sio machizi. Rais wa Jamhuri ya Muungano sio chizi. Anajielewa, anajitambua, anachokifanya pamoja na mawaziri wake na viongozi wote hawa wanajielewa. Hawezi kupeleka nchi yetu kwenye matatizo. Ni watu wenye kujielewa. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na baraza lake na mawaziri na Chama cha Mapinduzi wanajielewa. Kwanza mimi nishukuru katibu mkuu, kasema sahihi kabisa, na hili jambo lisisimame. Hakuna mtu wa kusimamisha. Serikali inataka mapato, na mapato wataweka DP World, bandari lazima ipangishwe. Kama nyinyi mmeshindwa kuendesha bandari, kwa nini asipewe mtu mwingine? Nyinyi mnataka ikae tu hapa hapa, baadaye mnalaumu, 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 mnalaumu nini? Mnalaumu nini? Serikali inawekeza ili tupate mapato, serikali ipate mapato, yafanye mambo yake vizuri. Leo mnakuja mnapinga tu, halafu nasema eti askofu, baraza la maaskofu. Wewe wanahusiana nani baraza la maaskofu na wewe? Sema, jisemee wewe, usiwasemee watu wengine. Nyinyi mmeenda kwenye mkutano wenu, nyinyi watatu, nyinyi mnajulikana na mnatambulikana kama ni upande fulani. Kwani msiseme? Si nyinyi Chadema? Kwani kuna cha siri chengine hicho? Hamna cha siri.
Nyinyi mnajulikana, hamkwenda kwa jeti mna utaifa. Mmeenda kwa sababu nyinyi ni wa chama cha Chadema. Mnasemea maaskofu wengine, usiwasemee nyinyi, semeni tumeenda sisi kama watu fulani ni wanachama wa Chadema, eti wazalendo. Uzalendo gani mlionao nyinyi? Hamna uzalendo wa aina yoyote. Uzalendo wenyewe ni uharibifu, kutaka kuligawa taifa, na hiyo hatukubali. Na njaa, acheni njaa hiyo. Mnatumika, mnapewa hela, mnasemea wenzenu. Msiwasemee wenzenu, sijisemeni nyinyi katika nafsi yenu maaskofu watatu. Mjitambue. Mjitambue na mjielewe. Hatuwezi tukaiacha nchi eti mnavyotaka muende nyinyi. Hatukubali na hatukubali. Hili tutalisemea na tutalizungumza popote pale. We askofu wewe unaozungumza utumbo wako leo, hatutosahau. Tutasema popote pale. Mwacheni Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan afanye kazi zake, na Mheshimiwa Waziri Mkuu, Makamu wa Rais, wote hao ni viongozi wenye kujielewa na serikali yenye kujielewa ya Chama cha Mapinduzi. Yeye leo mnakuja eti na njia zenu eti wazalendo. Una uzalendo gani wewe? Nyie mna uzalendo nyinyi? Angalieni nchi nyingine kwa wanapata shida. Nyie mnataka nyinyi mna lenu jambo, sio uzalendo. Mnataka muipeleke nchi kubaya. Mnataka watu wapigane hapa. Nyie shida yenu ni hiyo. Mnaongeza chokochoko kila kona. Mnaongeza maneno kila kona ili watu waone nyinyi mwa kweli. Mnaona nyinyi mnasapotiwa, hamna lolote. Watu washakueleweni na tunakutambueni nyinyi ni wanafiki tu. Nyinyi mna njaa, eti mnapewa visenti senti mbili vitatu hivyo ili muende mkamee waumini wenu, muwasemee waumini wenu. Hakuna kitu kama hicho. Tumeshakueleweni, tumekufahamuni vizuri sana. Ni mimi nataka baraza la maaskofu, kama hawa ni maaskofu kule mmewatuma nyinyi, kanusheni. Haiwezekani waseme eti baraza la maaskofu si wametoka. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna maaskofu waliokuwa hajielewi. Maaskofu wengi wanajielewa na wanajitambua. Hasa nyinyi mliokwenda kwenye hiyo mnaosema kama nyinyi wazalendo, kwa maana maaskofu wengine wote hao walioko nyuma ya walioko sio wazalendo. Wazalendo nyinyi watatu. Nyinyi maaskofu watatu ndio wazalendo. Ndio mnataka uzalendo. Uzalendo huo mlionao nyinyi wa kuligawa taifa, sio uzalendo huo. Hiyo ni njaa ile kupelekeni huko, mkaenda mkaongea utumbo, kwa sababu ni utumbo unaoongea nyinyi. Haueleweki, hausimuliki, haufahamiki, na wala hutaweza kuelewa kwa mnavyozungumza nyinyi. Hamwezi kuligawa taifa, hasa tunakuangalieni tu. Kisa askofu, kisa njaa. Hiyo njaa hiyo. Acheni njaa hiyo. Nendeni kanisani mkamhubiri, mzungumze amani, muipande nchi yetu, sio kwa kupaka matope nchi. Halafu mnasema una uzalendo. Uzalendo gani? Mbona kipindi cha Magufuli mkuzungumza uzalendo mnataka nyinyi? Mlikuwa mnaongea kipindi cha Magufuli? Kuna watu walikuwa wanazungumza kipindi cha Magufuli, mheshimiwa rais wa awamu ya 5. Nani alikuwa akiongea hapa? Aliongea nani hapa? Askofu gani alikuwa akizungumza mambo ya tumbo tumbo kama huo? Na nyinyi viongozi wengine ambao kwa mlikuwa mnaongea? Mlikuwa mnasema? Hamlikuwa mnazungumza chochote. Lakini leo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kakuacheni huru wa kuongea, wa kusema, wa kutoa kila aina mnaotaka nyinyi mzungumze, msivunje sheria ya nchi. Lakini leo mnamuona kama vile hamumuelewi.